Ikiwa zimetimia siku 7 tokea kufariki kwa aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye amefariki dunia akiwa ametumikia wadhifa huo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa chini ya siku 100, akiwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa baada ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2020. Watu mbalimbali wameendelea kumwombea dua ili aendelee kupumzika kwa amani. Mojawapo ya watu ni waumini wa msikiti wa Omar bin Khattab uliopo Msumbiji Unguja, ambao wamemfanyia hitma kiongozi huyo alitangulia mbele za haki, huku mgeni rasmi wa tukio hilo akiwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud. Akizungumza na waumini hao, imamu wa msikiti huo ameelezea kwa masikitiko makubwa kuwa Maalim Seif alikuwa ni mlezi wa msikiti huo, hivyo msikiti umepata pigo kubwa sana.
Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, alikuwa ni mlezi wetu hapa. Nyote mnakumbuka Ijumaa ya juzi nilikwambieni kadri kiongozi wetu huyu alipokuwa akipata misukosuko au alipokuwa akipata furaha ya aina yoyote ile, basi alikuwa hapindui wiki mbili bila ya kufika hapa tukaswali naye. Na baada ya kuswali naye tukawa tunamsikiliza yale aliyokuwa akituambia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ninukuu kauli yake ya mwisho aliyoizungumza mbele ya mheshimiwa huyu alipokuwa kule Bumbwini. Hii ni khutba ambayo kwamba imetolewa sana ndani ya wiki hii. Alikuwa akihimiza kiongozi wetu, ndugu zangu, na kuhimizeni mshikamano na kuhimizeni umoja, umoja, umoja. Hilo ndio jambo alilokuwa akilisisitiza.
Pia imamu hakusita kufikisha ombi lake kwa mgeni rasmi na kumwomba kuwa mlezi wao.
Ndugu yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Ayub, nyote mnamfahamu, lakini kabla sijamkabidhi hivi vipaza sauti kwa ajili ya kuzungumza, nataka nimpe jambo moja kama ni zawadi kwake. Nilipokuwa ninazungumza maneno yangu nilisema Maalim Seif alikuwa ni mlezi wetu hapa. Leo Maalim hatunaye. Sasa shekhe, leo nakuomba hichi cheo ukivae wewe. Unajua ulezi aliokuwa nao Maalim kwetu sisi hauna kifani, na ndio maana mpaka leo bado tunalia. Kwa hivyo, kwa ulivyo, sote tunaamini inshallah jukumu hilo unaliweza. Hatutaki kitu sisi ila ile kupita, ukipata muda angalau kwa mwezi mara moja, miezi miwili mara moja, ile kupita tu hapa kwetu sisi itakuwa ni faraja.
Naye mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud alipokea ombi hilo na kukubali kuwa mlezi wao.
Mumenipa ombi moja, lakini hili ombi linaonekana ndani yake lina na shuruti. Maana mumenipa ombi la kurithi jambo kubwa la mtu mkubwa, wakati mie mwenyewe mdogo, sio tu kwa umri, hata kwa cheo mdogo sana. Lakini namna mlivyoniomba, naamini hata nikikataa basi Mwenyezi Mungu ataniadhibu. Naomba niseme tu kwamba kwa heshima na taadhima na kwa namna mlivyonipokea, kunialika na kuniomba hili mliloniomba, nakubali kuwa mlezi wa msikiti huu wa Msumbiji hapa Magogoni. Nitaendelea kuwa nanyi kwa kadri ya nafasi itakavyopatikana. Pengine mimi sitosubiri mpaka nitakapopata zito au nitakapotandikwa maneno ya vijana. Maana dunia hii ina mambo mengi. Unaweza ukazushiwa jambo hulijui kichwa wala miguu, lakini mahali pa kupumzikia inakuwa ni msikitini, eh? Kwa hiyo Nitajitahidi hata kabla ya kupata hayo niwe nakuja.
Lakini mgeni rasmi alipata nafasi ya kuhutubia umma uliojitokeza katika hitima hiyo.
Tudumishe umoja na mshikamano, amani na utulivu. Hivi ndio utakuwa msingi na chachu ya maendeleo yetu na taifa letu. Hakuna anayekatazwa kudai haki ambayo anaiona haijatendeka, lakini fuata utaratibu katika kudai haki hiyo. Ukifuata utaratibu, basi kila mmoja atakupenda, atapenda matendo yako na atapenda maneno yako. Leo hii tunajivunia Maalim Seif. Niombe sote tuishi maisha ya Maalim Seif. Tukiishi maisha yale, basi Mwenyezi Mungu ataleta baraka zaidi ya hivi ambavyo tumeanza kuiona. Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliamua kumpokea Maalim Seif kwa mikono miwili iliyo wazi, kwa moyo mkunjufu, akiamini kuwa wote ni viongozi, hata kama yeye ni rais, lakini yule ni makamu wake, na wote wana nafasi sawa katika kutoa fikra za maendeleo ya taifa letu. Na leo hii katika kipindi kifupi cha miezi karibu miwili tu hii, tumeona mwelekeo wa mabadiliko ya Zanzibar. Sasa hivi sisi tunatamani turudi tulikotoka? Hapana, hakuna anayetamani. Kama hatutamani hivyo, basi wote tushikamane kuweza kuendelea kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika mwelekeo wa kuijenga upya Zanzibar.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.